Maana tu kazi yake,
Jiambie wewe, mimi ni kazi ya Mungu.
mimi ni kazi ya Mungu.
Ehe.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Niliumbwa katika Kristo Yesu.
Niliumbwa katika Kristo Yesu.
Jiambie mzee.
Niliumbwa katika Kristo Yesu.
Ase, naomba nisikilize, kabila lako ni la muhimu sana. Tukitoka nje ya mambo ya kiroho, si ndio? Tukija kwenye mambo ya kawaida huku duniani, kabila lako la muhimu sana mzee. Wewe ni Muha eh? Wewe ni Muha. Haya, kuna kijana ni Muha huyo hapa, lakini uha wake unamata akiwa kwenye mambo hayo akiuhauha. Kwani akisimama hapa anatuambia uha wao? No. Unatuambia mambo ya wapi? Zion. Ndio mambo ambayo tunataka kusikia. So imagine Mungu amekuumba na ameweka matendo mema, wewe uenende katika hayo. Wewe uko busy kutimiza tamaduni za kwenu. Jamani, kwetu mtu afikisha miaka 21 lazima aoe, ni kwenu. Kuna watu huko wameambia hivyo, sasa usioe, pambana na injili kwanza. Na akiforce kuoa anaambiwa hamna shida, chukua kahaba huyo bado uoe. Ah, inawezekanaje? Mbona nina haki ya kuoa anayemtaka? Kwa sababu umetaka vya kwako zaidi ya vya kwangu. Nakupa na mtu atakayekutesa na wewe uwaze. Mimi ninapoumia ukisipofanya kazi yangu na wewe uumizwe na mtu ambaye umemtaka wewe. Muulize Hosea kama nadanganya, atakuelezea vizuri. Jamaa hakutaka kwenda kiholela, alitaka kuoa kihalali, akamwendea Mungu. Mungu, naomba unipe mtu niweze kuoa. Mungu akamwambia hamna shida. Kazi yangu nimekupa ya kuwaonya Waisraeli, wewe umekaa hapa unataka kuoa. Unataka furaha ya maisha. Hamna shida. Chukua huyo hapo. Akapewa aina gani ya mke? Kahaba. Anakosa gani mtumishi wa Mungu? Nabii mzima. So unaenda kuhubiri injili wana wa Israeli wamche Mungu. Mke wako naye yuko busy anapambana na wateja wake. Wengine hawajamlipa huko, anapambana nao. Na ni mke wa nani huyo? Wa nabii. Mnarudi nyumbani usiku, unajua kuna tabia, kuna mambo ambayo yanaendelea, huwezi kunyamaza, lazima usimulie. Rafiki yangu mmoja ananiambia, mchungaji, kabla sijaokoka, mchipuko alikuwa ananitesa mpaka natamani nimsimulie mke wangu. Can you imagine? Yaani yeye anakuambia kabla sijaokoka kuna namna mchepuko alikuwa ananitesa sana. Mpaka turudi nyumbani mke wangu akinielezea habari za kazini kwake, vile ambavyo mambo yamekuwa magumu. Na mimi natamani nimuelezee vile ambavyo Mwantumu, hajataja Mwantumu sasa hiyo nimetaja tu. Natamani nimwambie vile ambavyo Mwantumu ananitesa. Can you imagine? Mwenzako anakuelezea mambo ya kazini, unatamani nimwambie ungejua Mwantumu anavyonifanyia. Na ni mchepuko sasa. Maana tu kazi ya mikono yake. Tumeumbwa kwa nini? Katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. So nimetokea katika Kristo Yesu. Alafu ili iweje? Ni atende matendo yaliyo mema ambayo katika hayo yalitengenezwa kabla. Mimi kazi yangu ni kuenenda tu. So kuna matendo ambayo natakiwa niyaishi. Lakini ili niyajue ni lazima nikae katika laini ya nani? Ya Kristo Yesu, ambaye kwa yeye nalipatwa kuumbwa. So wewe ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Uliumbwa katika nani? Katika Kristo Yesu. Ili nini? Uyatende matendo mema ambayo kwa hayo wewe uliumbwa. Okay, unatenda matendo yapi mema sasa? Shida ni kwamba nikisema matendo mema unawaza kuwapenda majirani zako, kuwasaidia watu. Kama sio eneo ambalo Mungu amekuweka hapo, unatenda matendo mema lakini umefeli kwa sababu sio eneo lako Mungu aliyokuweka. Kwani kuna ubaya gani ukiwa tajiri afu ukisponsor injili? Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Lakini kama hujaitwa kuwa hapo, si umefeli tayari? Yeah, umefeli. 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 Biblia inatuambia kuna watu ambao wakifika mbinguni watasema, mzee, tulikemea pepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Alafu Biblia inasemaje? Yesu atawaambiaje? Ondokeni kwangu, sikuwajua. Pepo alitoka hajatoka? Wagonjwa wakupona? Lakini Yesu anawaambiaje? Sikuwajua. Maana yake mlifanikiwa katika eneo ambalo sikuwaweka muwe. Mchungaji, nitajuaje eneo langu? Swali la kwanza nimekuuliza, what keeps coming even when you ignore it, it keeps coming. Mimi kwanza kumtumikia Mungu, mamangu ananiambia vitu vingine ambavyo saa nyingine najiuliza nilikuwa nawezaje. Mamangu ananiambia, mzee wetu alikuwa mtu wa safari sana, ama madogo alikuwa bado wadogo miaka hiyo. Mzee wetu alikuwa na tabia kusema hivi, anasafiri afu hasemi anarudi lini. So ili mama ajue mzee anarudi lini, imagine ananiuliza mimi. Tuko wote nyumbani, mzee ameondoka, wote hatujui. Lakini mama ananiambia, baba yako anakuja lini? Eti nakaa natulia, afu anasema Alhamis. Eti Alhamis ikifika nyumbani kwetu sisi kabila letu bana, kuna namna, kuna chakula maalum. Ya Alhamis ikifika unashangaa mama anaanza kuandaa mazingira. Anaamini maneno ya kijana ambaye amemzaa yeye mwenyewe. Na kweli Alhamis saa mbili mbili usiku hizi kuna magari ya kule kunaitwa Shambalai inapaki pale. Mama anasema kama ulivyosema, mzee anashuka pale.
Kijana mdogo, sijui hata mambo ya unabii yapoje. Siku nyingine mzee akamfundisha mbinu nyingine, unachukua sijui hela unasema huku kwenye kichwa iwe hivi, huku kwenye sijui mwenge iwe hivi. So nikiulizwa nachukua concept ya mzee narusha. Alafu anasema itakuwa hivi. Lakini nilikuwa siamini ya mzee, bado nilikuwa naamini instinct ambayo nisikia mimi mwenyewe huku ndani. Imagine ilikuwa prophetic, sina taarifa. So hata kama nikipuuza sitaki kuhubiri injili, ina njia tu. Why? Nimewekwa humo na kila mtu anacho. Tofauti yangu mimi na wewe ni kwamba mimi nilipata mapema kujua na nikakifuata. Wewe hata ukikipata ulikipuuza. So ni nini ambacho kinakujia mpaka leo? Kinakuamsha, amka, amka, amka. Nini kinakujia? Kila mtu anacho kinamjia. Kikao kitulia namna hiyo unajiona ndio nina gari nzuri, ndio nina nyumba nzuri, ndio nina watoto, lakini sina amani. Kwa nini? Kuna kitu sijakitimiliza. Siku moja nikawa na mama mmoja anasema, Prophet, usinione hivi, mimi ni mtu tu mkubwa, naheshimika sana. Maisha yangu mimi sina shida, yani tukizungumzia hela sio shida zangu kabisa, lakini sina raha, sina amani, naweseka usiku. Kwa nini? Anasema nikiwa mdogo tulipata nafasi ya kutembelea watoto yatima tukawasaidia. Ile picha niliyoiona kule imekuwa ikinirudia kwenye maisha yangu yote. Na nilikuwa niko shule nilikuwa niko form 2 mpaka nafika form 6 ile picha inanijia. So nazeeka sasa nakufa, nasikitika sina mtu wa kumrithisha hiki kitu. Watu wangu wote wana maisha yao, wengine ni mainjinia, wengine hakuna anayefiliki kitu. Kinanitesa, nisaidie, nafanyaje? Ibidi nimuunganishe na dada mmoja ambaye ana maono kama yeye kutoka Arusha. Ndio akaanza kujenga kituo cha watoto yatima. Mama anasema hata nikifa, baada ya kukamilika anasema hata nikifa nina amani moyoni. Imagine, ana hela, ana kila kitu, lakini kuna picha alikuwa anaiona ya watoto yatima. Kwa hiyo amerudi duniani ili tu aache hiyo alama. Hiyo ndio maana ya nini? Ndoto. Muulize jirani yako, je, unayo ndoto? Anasemaje? Anasema mpaka alale ndo aote. Ndivyo alivyosema. Ha! Anasema sijalala, nikilala nitaota. Hajaelewa bado huyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa basi, mafanikio yetu wote wanadamu yamefungamanishwa kwenye utimilifu wa ndoto ambao Mungu ameiweka huko ndani. Kuna mtu anajiuliza mpaka sasa hivi, kwa sababu ndoto ni nini? Nimekuambia ndoto ni clear picture, ni picha halisi ya vile unavyotakiwa kuwa. Yaani hata ukikaa hivi unajiona. Mimi nilikuwa namwambia Sheri hapa, mara nyingi namwambiaga kama sitaona ndege zikisafirisha wasiojiweza kutokea nje kwa Tanzania, eti Mungu, ili Mungu awaponye kupitia mkono wangu, nitakuwa nimefeli. Kwa sababu ni kitu ambacho nakiona bila hata kutumia nguvu. Sitaji kuota, sitaji kulala nione. Yaani naona kabisa kwamba kuna maelfu yanakuja airport, yanapokelewa, wanaulizwa na wahamiaji, mnaenda wapi? Wanasema kwa mtu mmoja hapa Tanzania, jina lake ni Prophet Dennis. Hiyo ndio ndoto nilionayo. Sasa ukiniambia magonjwa gani, nishafanya makubwa ambayo siogopi tena kwamba eti nikitoa mtu aliyeoza nitakuwa na hofu. Siogopi kwa sababu nimeshaona mkono wa Mungu ukitenda. So utimilifu wangu mimi si tu watu waokoke waende mbinguni, hapa hapa kwanza. Petro alimwambia Yesu, mzee, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Mimi nitegemea Yesu amwambie hivi, Petro, mbinguni uhakika, mbinguni tu uhakika. Lakini Yesu anamwambia hamna Petro, mko duniani hapa. Enjoyment zote za hapa ulimwenguni, kwanza mzipate. Enjoyment zote za hapa kwanza mzipate, ikiwemo kuishi vizuri, kutokuumwa, mateso ya hapa na pale muepukane nayo. Lakini mwisho wa siku tukimaliza hapa duniani ni kuenjoy milele. So wewe unakimbilia mbinguni, hapa kwanza mzee. Amen. Hapa kwanza. So kuanzia sasa ukae ukijua wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ni kazi ya mikono yake. Umeumbwa ndani ya Kristo Yesu. Si ndio? Unataka kuamini katika hilo? Yohana 1:1. Kuna sehemu nakupeleka hapo.